Yeah, jamani, katika jaribu ambalo unatakiwa muombe Mungu usije ukajikuta umezaliwa kwenye familia ya kichawi.
Kabisa. Kabisa.
Yaani sawa, hivi vitu vipyo, hatujakataa vipo.
Pole.
Yani mpaka hata sijui niongee nini.
Mtihani.
Pole.
Yaani ni kama unaharibu system yote ya maisha yako, right?
Na watoto na
Moja kwa moja.
Ya generation.
wajukuu na vitukuu.
Kwa sababu lazima umrithishe.
Alafu unaweza ukajikuta mambo yako mengi hayaendi kwa sababu pengine mamako ni mchawi.
Sana.
Mahusiano, ndoa hazikai kwa sababu kumbe kuna mchawi mmoja kwenye familia yako
Kwa sababu ya uchawi.
Yupo anasumbua.
anasumbua, anaharibu the whole thing, the whole life structure. Unajua watu wanasemaga kwamba
Ambayo zaidi unatakiwa upewe kikoba.
hawezi kukudhuru wewe,
Vitu vya kutisha.
We.
akudhuru wewe ukioa ama ukiolewa, umeoa mwanamke kwa wachawi, kumbe familia yao ile nuksi ya kichawi lazima ikupate.
Kabisa.
Hivi Sara, sasa kama wewe ndo chanuo sasa pale.
Sitaki hata usinitolee mfano. I'm sorry. No.
Eti ndo chanuo.
No, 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 no.
Ndo chanuo sasa umepewa sini ile, unafanyaje?
Dada, tufanye hiyo ya chanuo. Kapewa sini hiyo ya mama yake ni mchawi. Eti ana muamini sijui kwenye Kombolela.
Mwamini kwenye Kombolela.
It is crazy.
Basi kwenye sanaa tushakukosa.
No man, Kwa sababu hivi vitu bwana, unajua ana naomba uendelee maana moyo wangu moyo kama umepigwa stuck.
Ushagoma.
Kuna sana.
Yaani sasa mimi ndo director nishakupa sini. Tayari ushaikataa.
We unajua hivi vitu bwana ana wanasema
Hiyo ni sini umepewa ucheze.
Hiyo ni sini.
Vizito.
Azimwamini uwe vile upokee.
Ana wewe unatakiwa mchawi kuruka
Sasa
90 100.
kila siku, kuruka kila siku.
kwa binti Msumi kwa kweli ni shughuli. Lakini kama kwa Mwamini unaigiza kwamba unakataa, wewe hutaki, unaogopa.
Sasa ndo sisemi masuala ya kukataa, ndo sema sasa ndo huyu sikasema kwamba unapewa sini uingize kama
Ucheze.
Binti
Mchawi.
vile.
Msumi.
Ndio maana na mimi nikasema hapo, hata mimi unachokiportray it will come, lazima sijui ndo uzungu mwingi, sijui unajua it will torture sijui nini.
Mimi sanaa imenikosa.
Mimi tu niliangalia ile yule mama anamloga Bista kamwekea nini.
Tofali.
I swear to my God I couldn't sleep. And that is only Kombolela.
Umeangalia tu kwenye TV.
I remember naangaliaga zile Conjuring, sijui nini, my dear.
Mimi horror siwezi. Hivyo vitu vinipite.
Sasa kwa hapo director mnampa kazi nyingine.
Amna bwana, lakini ni maigizo tu.
Sasa kama wewe mfano mmoja wenu angekuwa hapa ni binti Msumi, ndio ushaanza kuwa kwenye uganga. Kwa hiyo director inabidi tena akuue, atafute mtu mwingine aje apokee.
Ndo aniue, atafute karakta nyingine. Ni kweli.
Inakuwa sio sawa.
Ni kweli.
Yeah, mimi I would say no now and forever.
Yaani mzee Kikala angekuwa ameshaoa wake 7. Kwa sababu
Tuseme ndo kaanza mimi, nikasema hapana. Kaenda kwa Ana, hapana.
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 Sijui kama mwingine labda.
Zulfa angekubali, hana shida.
Ningesema yes.
Zulfa angekuwa tu mchawi.
Si unaigiza tu, sio kwamba ni kweli.
Naomba tupate kuona trailer nyingine sasa ya vacation, mara wanachanganya.
Au nianze hapa hapa.
Yeah.